Kama sisi hatupo. Umeelewa kauli? Yani sio yani ni wabovu kweli nguvu mbili. Lakini kama sisi hatupo, kama sisi tupo, kwa Mkapa panakuwa pagumu. Nawaambia wanachama wenzangu na mashabiki wenzangu tuungane kwa ajili ya kuisupport Al Masry. Yaani tunajenga urafiki wa hafla na hii timu ili kuweza kuisupport hawa waweze kutoka. Mpaka leo hii kile kitu kinatuma sana. Kwa hiyo hatuwezi kufurahia kuona watu wakivuka hii stage. Alafu ukiangalia pia shule, ukiangalia kama jana ukiangalia ile kama penalti ile ukiangalia kwa mbali, lakini Shabalala shule ndogo maskini. Alishindwa kwenda kuongea Kiingereza na refa kama bwana angalia VAR, shule ndogo. Ndio kwa anamkimbia refa. Shabalala anamkimbia. Yaani baada ya kwenda kudai kwa refa bwana kaangalia VAR anakimbia. Kwa sababu sasa atazungumza na nini maskini? Katika siku ambazo nimejaliwa furaha ni leo. Tangu nimetoka nguvu mbili nimehamia huku kwa wananchi, sijawahi kufurahi kama ambavyo leo nimefurahi kwa sababu jana nilikuwa kwenye kituo kimoja cha television nikafanya ubashiri, nikasemaje kwamba sisi Yanga tunashinda goli 3 na hawa nguvu mbili wanapiga goli 3. Sasa ile la mwisho lile baada ya kukataliwa nikaona utabiri wangu kidogo umeenda wrong, lakini ilikuwa ni goli 3 safi tu.
Ndio.
Yeah.
Simba siku ya jana walikuwa mawapi mbele ya Al Masry? Tuanzie hapo Meja.
Kilichowakwamisha ni kuna watu wawili, kuna Stweka Mijasho na Winga Mijasho. Yaani kuna yule Stweka Mijasho ni Ateba, Winga Mijasho ni huyu nani Mpanzu. Wale ndio walikuwa wanataka kucheza kibinafsi binafsi, yani walikuwa wachezi kitimu na ndio waliwaathiri wenzao. Umeelewa? Kwa sababu wale ni wachezaji wapi, kwa walikuwa wanataka waonyeshe kwamba wao wana nini. Alafu ukiangalia ile timu waliocheza nayo ni timu ndogo, yani kama hapa labda unafananisha na Ken Gold nini. Yani mimi mwenyewe nilikuwa naangalia mpira, japokuwa nilifanya ubashiri lakini sikuamini kama kweli hawa nguvu mbili wangeweza kufungwa. Japokuwa nilikuwa natamani wafungwe. Kwa kifupi katika timu zilizobaki ambazo zinacheza mpira wa hali ya chini ni Al Masry. Kwa kitendo cha ile kufungwa goli 2 inadhihirisha kabisa kwamba hawa wasipopewa penati, wasipobebwa bebwa hawezi kufanya lolote. Kwa kifupi yani nimefurahi sana nilivyoona wamepigwa chuma 2 na hapa tena tunawekea ubani na udiudi wakija hapa tena wafunge hata kimoja au watoe suluhu watoke ili waje huko kwenye show zetu za Bongo.
Ila ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Simba na matumaini makubwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, wanaamini wanaenda kupindua meza kibabe. Hulioni hilo likienda kutokea?
Hata sisi kabla ya kucheza na Alja tulikuwa na matumaini makubwa, umeelewa? Lakini mwisho wa siku tukazidiwa hapa tukashindwa kufuzu. Matumaini kwa binadamu yoyote mwenye akili timamu ni jambo la msingi, wala si wakatali. Lakini mimi ninachokizungumza kwamba fulani nilikuwa nayo leo, yani haina kipimo, kwa sababu hawa watu ambao mimi nilikuwa nawaona ni kawaida, umeelewa, ni wa kawaida sana. Sasa jana wamepata kipimo na ndio sababu iliwafanya hata ile tarehe 8 wakimbie. Umeelewa? Umeelewa? Yaani tarehe 8 hawakukimbia kwa bahati mbaya. Kwa sababu kwa vile walivyokuwa wanacheza vile vile kama ndio tarehe 8, yani ingekuwa maafa. Walijua, yani hawakukimbia kwa bahati mbaya.
Ukimsikiliza mchambuzi wa kandanda Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye bado ana matumaini makubwa kwamba Simba atakuja kufanya vizuri nyumbani kwa sababu alicheza kiume, alipambana na mpira aliuonyesha.
Ukimsikiliza huyo Jemedari Saidi, yeye ni Yanga lakini ana chuki na timu. Umeelewa? Ana chuki na timu na ndio maana unaona hajawahi kuzungumza lolote zuri kuhusu Yanga. Yeye muda wote anajificha kwenye kivuli cha Simba ili aonekane kwamba yani kama atumize roho. Jemedari Saidi anajua mpira na namheshimu na amecheza mpira, lakini anachokifanya ni kutengeneza tu watu wamfuatilie kwenye piji zake za nini. Lakini kwa kifupi, jana kama aliangalia mpira vizuri atagundua kwamba timu mbovu zilikuwa zimekutana, lakini timu mbovu zaidi ndio imefungwa. Yaani timu zote zilikuwa mbovu, lakini timu mbovu zaidi ndio imefungwa. Yaani kama aliangalia mpira, hichi anachokizungumza akizungumza kwa sababu apate followers. Unajua kwenye Tanzania hapa kuna wakati unaangalia ni followers wapi wanahitaji nini ndio unaenda nao. Kwa hiyo amegundua sasa hivi timu ya nguvu mbili huwa na masikitiko, yani anaamua kuwafariji, lakini kama aliangalia mpira kiukweli kwa macho yake yote mawili atagundua kwamba jana timu mbovu zilikuwa zinakutana na timu mbovu zaidi imefungwa.
Kwa jicho lako, Simba akiwa nyumbani afanye nini ili mradi aweze kufuzu na kutinga katika hatua ya nusu finali?
Anaweza akafanya jambo lolote kama sisi hatupo. Kwa sababu kama sisi tupo hawezi kufanya jambo, kwa sababu nilichokizungumza na sasa hivi nakisambaza hata kwenye mitandao yote kwamba tuwapokee hawa jamaa wageni wetu, tuwakirimu vizuri, tuwape support ya kutosha, ikiwezekana tuwaelekeze uwanjani, yani tuwafanyie wema usio, yani matendo ya huruma hawa watu, ili Hawa mechi yao ile na tutaanza kuwasumbua kuanzia sasa hivi. Yaani ujue una
Meja, mbona kama sio mzalendo wewe?
sasa kwani hawa wazalendo? Ukiangalia bendera yao, sio nembo yao, haionyeshi ya kizalendo. Sisi nchi yetu ni nchi ya amani, haijamwaga damu. Ukiangalia bendera yao unaona kabisa sio wazalendo. Hawa ni kwa sababu tunaishi nao. Unajua hata Tanzania hapa tunaishi na mataifa tofauti. Maana kuna Wahindi lakini wanaonekana kama ni Watanzania, kuna Waarabu wanaonekana kama Tanzania. Hawa hatuwabagui kwa sababu sisi Tanzania hatuna ubaguzi. Lakini huwezi kuwaita wazalendo. Yaani huwezi kuwaita wazalendo. Na sio ilianza leo. Sisi ilianza mwaka 1993. Tulikubaliana kwamba tuwe pamoja. Lakini wenzetu wakatuaibisha, walituaibisha pale taifa pale shamba la bibi. Walipofunga goli moja na Bolizozo pale, uzalendo akatusha, tukaiba uzalendo umetushinda. Kwa hiyo hata hichi kinachotokea sasa hivi tunakwenda kurudia kile kitu, tutawapokea vizuri, tutaonyesha wapi pa kulala, kufanya mazoezi wapi, na tutawaelekeza zile staili ambazo za kuweza kunani ili hawa jamaa waishie hapa kwenye robo, kwa sababu sikiliza, kutoka robo kwenda nusu sio jambo la mchezo. Sisi mpaka tunafika finali, sio walikuwa wanacheka, umeelewa? Kwa hiyo wanaangalia namna ambao uzito uliokuwepo. Kwa hiyo hapa walipofika ndio kipimo chao.
Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kauli yao.
Kama sisi hatupo, umeelewa kauli? Yaani sio yani ni wabovu kweli, nguvu mbili. Lakini kama sisi hatupo, kama sisi tupo, kwa Mkapa panakuwa pagumu.
Mtafanya nini na Bimeli?
Bwana Nujuma tutatia ubani mashtaka, ubani maiti na vitu vingine vidogo vidogo. Na nawaambia wanachama wenzangu na mashabiki zangu tuungane kwa ajili ya kuisupport Al Masry. Yaani tunajenga urafiki wa hafla na hii timu ili kuweza kuisupport hawa waweze kutoka ili waje, kwa sababu mpaka sasa hivi sisi kuna vitu tunavishika. Tunavishika viwili na kingine cha kujivunia. Cha kwanza ndio timu kwa Tanzania inashikilia ubingwa wa ligi kuu mpaka sasa hivi. Si mabingwa watetezi. Alafu tuna kombe la nini ile ngao. Umeelewa? Na pili na cha tatu tunaongoza ligi. Wenzetu hawana chochote. Walikuwa wanategemea angalau wapite hapa kwenye nusu wawe na cha kuongea. Kwa hiyo jana safari yao imeishia pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wana dakika 90 nyingine za nyumbani Meja. Usimalize maneno.
Maneno mimi nayamaliza na najiamini sana, na itakapotokea tarehe 9 tarehe 10 mnitafute, yaani mniulize ulichokizungumza na kimaanisha, sio kama natania. Umeelewa? Umesikia Mwanaisha? Achana na nguvu mbili washa panic, umeelewa? Yani nini, sukari ishapanda. Sukari imepanda. Mbona nataka sugu? Sukari imepanda.
Wanakwambia unaahidi nini wewe? Simba akifuzu katika hatua ya nusu fainali.
Nitaenda kuna nili pale, lakini sasa hawana, angekuwa labda na jengo ningesema naenda kupiga deki. Sasa jengo lenye hawana, maskini ya Mungu, umeelewa? Yaani jengo lote wamekodisha pale wafanya biashara. Sasa sijui labda kama ni labda kama hela, kama mtu anaweza akasema tuweke, sio mbaya. Huyu anazungumza, mwambie kama anaweza kuweka hela. Mwambie kama anaweza kuweka hela. Mwambie kama anaweza kuweka hela.
Wewe unaweka mzigo.
Naweka 100,000. Simba akifuzu. Mwambie yeye kama anaweza kuweka.
Simba na Meja anaweka 100,000.
Naweka yeye anasema anaahidi nini? Tuweke 100,000 kwa 100,000.
Mwana Simba wewe unaahidi nini?
Tukimaliza hapa tunaenda mpaka benki pale na draw na hela draw, tunawapa nyinyi waandishi wa habari. Mnazishika hizo mpaka mechi itakapoisha. Simba hawezi kufuzu. Sitani.
Yaani
Uogopi kiwango cha elimu
Yaani nakwambiaje? Yule nakwambia winga mijasho. Yule winga mijasho.
wazee wa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wapi? Sisi kama hatupo. Sikiliza, wakati sisi tunatolewa na wale Waarabu walifurahia sana. Sisi kama Yanga mpaka leo hii kile kitu kinatuma sana. Kwa hiyo hatuwezi kufurahia kuona watu wakivuka hii stage. Japokuwa hawezi kutufikia, sisi hatuwezi kutamani watufikie. Umeelewa? Kwa hiyo hii nafasi yao ya robo finali walioisomea, wameisomea VETA. Hii nafasi yao ya robo finali wameisomea VETA. Umeelewa? Kwa hiyo wacha waendelee na mazingira yao haya haya. Sisi tunawataka urudi tena kwenye show za Bongo. Huku kwenye show za Bongo. Umeelewa? Alafu ukiangalia pia shule, ukiangalia kama jana ukiangalia ile kama penalti ile ukiangalia kwa mbali, lakini Shabalala shule ndogo maskini. Alishindwa hata kwenda kuongea Kiingereza na refa kama bwana angalia VAR, shule ndogo. Ndio kwa anamkimbia refa. Shabalala anamkimbia. Yaani baada ya kwenda kudai kwa refa bwana kaangalia VAR anakimbia. Kwa sababu sasa atazungumza na nini maskini?
Ila kwa jicho lako ilikuwa ni mkwaju wa penalty.
Au ukiangalia kwa mbali mbali kama penalti. Yaani wewe unatakiwa Shabalala aende pale akazungumze na bwana angalia. Umeelewa? Sasa lugha lugha tatizo sana. Kakimbia. Shabalala anakimbia goli kwake.
Naoza.
Hata kabisa kuzungumza na refa, hata zungumza na nini? Hiyo ndio msiba mzito.
Ni dhahiri shairi pengo la Sherman Mpondo limeonekana je?
Yaani hataki kwa sasa wewe ndio jana angetoa goli. Sasa kawaida karibia mechi tatu mechi ngapi? Anarudisha mpira nyuma. Yaani afadhali yao hajacheza. Bala Mangala goli kipa wale goli alifungwa. Yaani mtu kapiga mbagala mpaka kule. Goli kipa kaisi nikisa. Walikimbia kwa haki. Mimi nimewaelewa vizuri. Wamekimbia kwa haki.
Ndio. Tukirudi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, jana mlishinda dhidi ya Tabora. Maneno yalikuwa mengi nje ya uwanja.
Yani umeelewa?
Tabora na Yanga huwezi kuwafananisha isipokuwa kwenye football yote inaweza ikatokea. Umeelewa? Timu ndogo inaweza ikamfunga timu kubwa, hilo inawezekana, lakini kilichokuwa kinatokea hata Tabora wenyewe walikuwa wanajua kwamba walichokifanya pale ilikuwa ni walichotufunga wametufunga kimpira, lakini ukiangalia kwa maana ya kwenye makaratasi ubora wa Yanga na Tabora huwezi kufananisha.
Ndio.
Kwa hiyo tumewafunga goli tatu safi ambazo hazina kelele, hazina mushkeli na tupo kileleni tukiwa tunasubiri game nyingine, game ambayo pengine labda inaweza ambayo kidogo inatunyima usingizi ni game dhidi ya Azam ambayo tunacheza tarehe 9 kama sijakosea. Umeelewa? Hiyo ndio ambayo kidogo inatumiza kichwa. Tukishashinda hiyo, maana tayari tutakuwa tuna uhakika wa kuchukua ubingwa. Kwa sababu hii pointi tatu ambazo tunazidai kwa hawa nguvu mbili inaonekana zaidi shairi tunazo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko juu pale. Tunasubiri Azam tuweze kumfunga basi tutawaze mabingwa.
Ndio.
Naam.
Kuna voice note ambazo ziliendelea mtandaoni kabla ya mchezo ambazo kuna baadhi ya watu walitishiwa maisha ili mradi Young Africans waweze kupata matokeo. Unazizungumziaje hiyo?
Kwenye football ya mambo ya kawaida sana, umeelewa? Hayo mambo ya kutishiana, kutambiana, kuvunja nazi, lakini kinachoangalia kilichochezeka uwanjani. Ukiangalia magoli yote ambayo sisi Yanga tumefunga, hatujafunga kwa sababu ya kubahatisha, ni uwezo wa timu. Hivyo vilivyotokea nje ya uwanja, hivyo kwenye mpira vipo duniani kote. Duniani kote, yani vitimbwi hivi nini, unakuta mtu mzima kabisa na akili zake anajichora, anaacha mtumbo wazi nini. Kwenye football hayo mambo ya gossip gossip pia yanakuwepo, lakini sidhani kama yanahusiana na kilichotokea uwanjani. Tabora hata wangecheza mechi 10 na Yanga, watakiwa tu wafungwe tu. Kwa hiyo masuala sijui nani alipiga simu na hivyo ni vitu vya kawaida, na kwenye mpira wetu hivyo vitu havizingatiwi, na ndio maana sisi Yanga tumeamua kwenda kasi kushtaki ili mpira wetu usichezeshwe kimazoea. Kama tungekuwa tuna taratibu nzuri za kufuatilia mpira, hivi vitu vilivyotokea sijui za mambo ya simu, watu kutishiana, vingechukuliwa hatua. Angalia kwa mfano kama kesi ya Bernard Morrison. Bernard Morrison kesi yake ilikuwa inazungumzwa zaidi shahidi kwamba kuna mtu amegushi saini. Sio kama unaelewa? Kuna mtu amegushi saini, lakini angalia huyo mtu aliyegushi saini yuko wapi? Kuna kesi ambayo sisi Yanga dhidi ya mzee Magoma. Inasemekana mzee Magoma amegushi saini. Ni uhaini ujue huo. Lakini umeona mzee Magoma akasema bado anakunywa chai, anakunywa kahawa. Umeelewa? Kwa hiyo haya mazoea ndio tunayatoa. Kisukari kimempanda. Sukari iko juu. Umeelewa? Sukari iko juu mzee. Mzee Mtitu sukari iko juu, kwa hiyo tumsamee tu. Umeelewa? Kwa kilichotokea jana sukari lazima iwe juu, pressure. Umeelewa? Nimeelewa. Umeelewa?
Shukrani sana Meja.
Asante sana.
Asante sana.